Yes, mambo vipi? Mambo ni aje mfuatiliaji na mtazamaji wa update za Goja Media. Ni wakati mwingine mzuri ambao sisi kama Goja Media tunakuletea zile updates ama zile habari ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii ama zimepika kuhusiana na kikosi chako ama klabu yako pendwa ya Simba Sports Club. Bwana, na moja ya habari ama tetesi ambayo ina trend hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba Haji Sunday Manara ametuma maombi, anaomba awe mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba baada ya aliyekuwa mwenyekiti huyo kusimamishwa kwa muda, Murtaza Mangungu. Baada ya Murtaza Mangungu kusimamishwa, kwa hiyo Haji Sunday Manara ametuma salamu ama ametuma maombi yale kwamba anaomba kuwa mwenyekiti ndani ya klabu ya Simba. Halo, noma sana, noma sana. Kabla tujaenda mbali, nikukumbushe tu ndugu mtazamaji kwamba hakikisha umesubscribe, lakini pia umeturn on all notification ili usiweze kupitwa na update yoyote ambayo sisi tunakuandalia hapa. Yes. Nikukumbushe tu kwamba Haji Sunday Manara aliwahi kuwa msemaji wa kikosi hiki cha Wekundu wa Msimbazi kwa muda mrefu kidogo, ambako alifanya vizuri sana akiwa na Simba Sports Club, na kipindi hiko ndo kipindi ambacho Simba ilikuwepo inafanya vizuri sana. Yaani ukizungumzia Simba ilikuwa timu ya moto sana, basi ni kipindi hichi ambacho alikuwepo Haji Manara kama msemaji. Ndiyo kipindi ambacho Simba ilikuwa inapata matokeo mazuri, lakini ndo kipindi ambacho Simba Sports Club ametoa makombe matano mfululizo. Yes, yani ukizungumzia Simba ya kuanzia 2016, 17, 17, 18 kuja mpaka huku mpaka Manara alipoondoka, ndio Simba ambayo ilikuwa Simba bora, na ndio kipindi hicho ambacho alikuwepo huyu bwana Haji Sunday Manara akiwa kama msemaji wa klabu hiyo. Ni kipindi ambacho alifanya vizuri, kwa hiyo ameshare memory nzuri pamoja na wanasimba, ameshare vitu vingi sana pamoja na vipenzi. Kama wewe umeanza kuishabikia Simba kitambo kidogo, utakuwa unajua his moments, unakumbuka amewahi kusherehesha kwenye Simba Day mpaka kila mtu anakapenda the way ambavyo alikuwa anaipamba klabu. So baadaye kwa sababu ya sababu ambazo tu za kawaida, pengine sababu za kutafuta tu ugali maisha, unajua sometimes, akawa ametimkia kwa wapinzani, kwa watani wa jadi wa Simba Sports Club ambao ni Young Africans. Sasa alivyotimkia kule Young Africans akaanza kuisema vibaya klabu hiyo ya Simba, maneno mengi. Lakini basi tu kwa sababu sisi ni binadamu, okay, imeisha. Sasa amekaa Yanga, baadaye tena ikatokea akawa amesimamishwa, lakini baadaye tena akawa ameondoka. Sasa hivi ni presenter ama ni media, anafanya kazi ya media of course pale Wasafi WCB, lakini ameomba kurudi Msimbazi, kurudi nyumbani, kwa sababu hizi siku za karibuni amekuwa ni mtu ambaye anaisifia sana klabu ya Simba kutokana na usajili, amekuwa akisifia usajili, lakini pia tumemuona mara kadhaa, yani muda mrefu sasa anapenda sana kumsifia mchezaji wa Simba Sports Club Clatous Chota Chama kuwa ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Yani ukimuuliza Haji Sunday Manara kwamba mchezaji wako pendwa kuwahi kutokea katika ligi ya Tanzania, basi hawezi kuacha kumtaja Chama, atakwambia Chama baba, Chama baba. Alimpokea mwaka 2017 kipindi hiko Chama anatoka Zambia. Yeye ndo alimpokea kuua na ana mapenzi naye na anampenda sana. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio inaweza ikawa inachangia pia yeye kuondoka Simba au mapenzi yake kuwepo ndani ya klabu hiyo ya Simba. Sasa baada ya vuguvugu ama sintofahamu iliyotokea katika bodi ya uongozi wa Simba, mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu akawa amesimamishwa baada ya kuwa ameitisha kikao cha bodi ya wakurugenzi badala ya mkutano wa wanachama wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kukawa kumetokea mgongano Na ikumbukwe tu kwamba kipindi cha nyuma kidogo, nafikiri ilikuwa ni katikati ya msimu ulioisha, kulitokea migongano mengi sana mpaka huyu Mangungu akawa anagombana hadi na mashabiki. Mashabiki kila wakimwona Mangungu wanamtukana, ikaenda sana mpaka mashabiki wakampiga Mangungu. Siku hiyo nakumbuka alikuwa anatoka uwanjani, wakampiga mpaka wale vijana wakapelekwa polisi na nini. Yote ni kwamba alikuwa hapendwi na mashabiki, lakini pia na viongozi wenzake. Sasa baada ya juzi hicho alichokifanya, wameamua kukaa kama klabu lakini pia kama uongozi na kumsimamisha. Sasa Haji Sunday Manara baada ya kupata taarifa kwamba huyu Mangungu amesimamishwa, basi yeye akaona oh, it's enough, it's a chance now, akawa ametuma maombi yale ya kuomba kuwa mwenyekiti wa klabu hiyo. Sasa mimi na wewe we don't know kwamba atakubaliwa au itakuwaje. Ikumbukwe tu kwamba Manara bado anapendwa na wanasimba. Mashabiki wengi wa mpira, mashabiki wengi wa Simba Sports Club wanampenda Manara, wanatamani kumuona tena akifanya kazi pale Simba. I don't know kuhusu viongozi kama atakuwa anapenda, lakini kwa upande wa mashabiki bado Manara ni kipenzi cha mashabiki. Watu wanasamehe, wanaweza kumsamehe kile alichokifanya bwana. Sasa sijajua kwa upande wako wewe unasemaje? Ungetuwekea hapo komenti yako, tutakuja kusoma alafu tutaruka nayo next update kwamba unaonaje hiki alichokifanya Haji Sunday Manara kuomba kuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba. Je, ni muda sasa awe hivyo au atulie tu aendelee na udiwani wake wa Kariakoo? Ikumbukwe tu nikukumbushe kwamba Haji Manara pia ni diwani wa Kariakoo, kwa hiyo bado ni kiongozi wa serikali. So ni muda mzuri wa yeye kuingia tena kwenye mpira au ni uchu wa madaraka? Tuambie hapo kwenye comment, alafu sisi tutakuja kusoma next update. Usiondoke, endelea kuitegea masikio channel yako pendwa ya Goja Media, kwa sababu hapa ndio sehemu pekee ambapo wewe utapata zile information ama zile habari ambazo zina trend, lakini pia zile habari ambazo unapenda kuzisikia. Bye bye.